Odi. Odi.
Karibu, nakuja. Karibu.
Sio kweli jua kali. Asante. Shoga, najua ili kujifungia ndani kwema.
Wewe acha tu ndo kwa sababu niko peke yangu nitafanyeje? Ngoja basi nichukue mkeka.
Haya, fanyaga haraka nisije nikabadilika ngawa chungu bure hapa.
Jua kali kama nini yani? Humu ndani joto. Ndani kuna joto hatari. Ila ndo kwa sababu niko mwenyewe.
Nakwambia. Sasa hapo kivuli mama. Nani? Shoga yangu mwenzako hapa nimekuja. Nimekaa chini nimefikiria shida yangu nimpeleke nani udugu wangu? Udugu wangu wenyewe ndio huyo. Kilichonileta hapa mwenzako mimi na matatizo. Na tatizo langu kubwa nilikuwa na kuomba unielekeze kama una mtaalamu yoyote, ili niende nikatatie shida zangu.
Mtaalamu. Mtaalamu sio shida. Ila tu unielekeze kidogo tatizo lako lilokuwa nalo ili nijue nakusaidiaje.
Shoga yangu kwenye hilo tatizo hilo usiwe hata na haraka. Wewe nielekeze kwanza, nikienda nikirudi mambo yote yatakaa sawa na kuhadithia kila kitu. Silali shoga yako mimi, sinywi wala sipumui kwa raha. Kitu kimenikaa hapa.
Basi sawa. Kuna mtaalamu fulani mimi namfahamu. Nitakuelekeza huko uende. Sasa ule wako uende afu usije kuniambia.
Kwani mimi na yeye tunapingana shoga yangu?
Basi sawa. Kuna mtaalamu mmoja anapatikana Kiruwe. Kwa hiyo nitakupa namba zake za simu, utaenda. Ukifika Kiruwe utampigia simu. Kwa anaweza akatuma vijana wake waje wakufuate au yeye mwenyewe akakupa maelekezo mpaka ofisini kwake.
Shoga yangu nitashukuru maana silali sinywi. Kitu kimenikaa hapa. We acha usubiri niende afu nirudi. Lakini si fundi fundi.
Mimi nikuelekeze sehemu afu usifanikiwe? So mimi. Labda kibanio mwingine.
Anakubalia udugu wangu. Najua hapo mambo yameisha.
Hilo limeisha. Na ole wako usiniambie. Sio nakuelekeza huko afu uniambie kitu.
Hata usijali. Kwani mimi nakupinga? Hata usijali udugu wangu.
Hilo limeisha. Mambo mengine.
Safi.
Wewe ni nani hasa? Wewe ni shirika la misaada, si ndio? Mtu yoyote yule anayekuja mbele yako anahitaji msaada na kumsaidia. Sikiliza nikwambie. Si kila mtu akumpa ulicho nacho. Unajua shida yake ilikuwa ni nini? Unajua ana matatizo gani? Unajua amefanya nini? Sasa kinachokufanya utoe msaada ni nini?
Nisamehe, sirudi tena, naomba nisamehe, sirudi tena.
Sasa nikija kuona unasogea na unahitaji kufanya chochote juu yake, itakugharimu.
Karibu sana.
Asante.
Na uwaga unakujaga na surprise zako hivyo hivyo, yani hata uniambii kama unakuja.
Sasa nimfanyie nani mwingine?
Sina mazungumzo mengi zaidi ya kusema asante, maana hiki kitu nilikuwa nimekimisi sana.
Sasa ulivyojitia mjanja eti nitajirudisha mwenyewe, nitarudisha mwenyewe.
Unajua nilifanya juhudi nyingi sana kurudisha hili begi. Na umelipataje pataje hili mpenzi? Maana mtoroko na hili begi nimemtafuta sana, lakini bila matokeo yote sikumpata. Lakini wewe nashangaa tu dakika 0 umerudi nalo begi mpenzi.
Usijali kuhusu hilo. Nimefanya hivyo kwa ajili yako. Sababu uling'ang'ania kwamba nitalitafuta mwenyewe, nitalifuata mwenyewe, lakini hakuna ulichokifanya.
Lakini baby, nadhani juhudi zangu uliziona. Sorry, maana ulisema wewe upo tayari kufanya chochote katika kisasi chako. Sasa inakuwaje hali ya rafiki yangu? Inakuwaje?
Usijali kuhusu rafiki yako. Yuko salama.
Unasema kweli? Nakuamini ujue mpenzi. Unajua katika masuala ya mitupula waga sipendi masiara. Wow. Kuna mzigo kwa vile vile bado unacheka.
Samahani, nilivyokuwa narudi kuna mdada nilikutana naye, na katika kukutana naye alikuwa ananiita mimi Sofia. Tena anaogopa na kulia, ananiomba samahani. Na yule mdada sio mara moja kukutana naye, ni ana mdomo sana. Lakini baada ya kukutana naye mimi ananiambia, Sofia, naomba samahani, Sofia, naomba unisamee. Nikajua leo hiki kivumbi. Mimi nikawa nashangaa tu. Na bahati nzuri au mbaya alinikimbia, lakini nitakabaki, ningempa mikonde ya mgongo.
Kwani mimi naye tunafanana?
Hapana, hatufanani, ila hisia zetu na maneno yetu tunafanana mpenzi.
Usijali, unajua yule binti ndio kati ya wale watu ambao nilikwambia.
Oh. Kwa hiyo naye anahusika kwenye kisasi chako. Oh my God. Ina maana yule binti ana roho ngumu na chafu kiasi hiki. Kumbe alikuwa na haki ya kufanyiwa chochote kibaya na mimi. Kumbe ndivyo alivyo roho yake hivi. Ah, pole sana mpenzi wangu.
Usijali, usijali. Kingine, kwani umesahau kama mimi naweza kuwa wewe?
Kivipi?
Sio wewe tu, naweza kuwa kiumbe chochote kile.
Bwana choma bwana. Bwana. Unasema kweli?
Au unataka nikuonyeshe?
Sasa hivi? Usicheki hivi, mimi naogopa bwana. Unaweza ukanionyesha, show me. Hebu nionyeshe kwanza. Sasa hivi hapa. Lakini sauti ni nzuri.
Sasa naanzaje kuzuri?
Geuka nikuone. Geuka mimi. Geuka mimi nikuone. Nionyeshe nione. Jamani, ina maana hivi vitu vinawezekana? Kweli? I see. Hebu rudi katika hali yako samahani, rudi katika hali yako maana nitasema kupiga kelele hapa. Rudi katika hali yako. Baby. Jamani, jamani. I say, hiki kitu ujue unaweza ukanifanya mimi nikawa tajiri zaidi. Yeah, hiyo imekaa vibaya hiyo. Hamna, nimeropoka samahani mpenzi. Ila nimependa ushirikiano wako kwamba unaweza kuwa kama mimi na unaweza kufanya chochote. Basi na mimi nakuhakikishia, yani mimi na wewe tutakufa wote. Ila mpenzi, mzee bwana, leo nimekumisi tena. Unajua ile siku ile ulinichanganya.
Kweli.
Nipe kidogo nichachue tu, unajua, alafu kama hivi begi limerudi.
Ehe, bora hata nimekuwahi. Ndio unaenda kwa mganga, si ndio? Ndio unatoka unaenda kwa mganga?
Ndio ilikuwa ndo safari natoka tena.
Vua viatu vyako, kipochi chako ingiza ndani. Hakuna kwenda kwa mganga, hakuna kwenda kokote. Umenielewa? Sitaki kujishirikisha katika kitu chochote kwenye jambo lako. Umekuja nyumbani, nimekuuliza, niambie kidogo tatizo lako ni nini? Umejifanya sijui nini, maana nini umelificha? Kumbe una tatizo kubwa, unataka kuniua mwenzio. Na majukumu mengi hapa nilipo, nategemewa na familia yangu hapa nilipo. Unakuja kunitia katika mzigo hata haunihusu kwa chochote, ndo nini? Ha? Ndo nini? Nisikilize. Kwangu usije, namba yangu ya simu futa. Sitaki hata unibipu, hata meseji yako sitaki kuiona kwenye simu yangu. Jambo lako ulokuwa nalo hangaika nalo mwenyewe bibi. Usinitie jakalalo, sawa? Lete simu. Wewe unataka shika namba ya mganga nimefuta. Sitaki kukuona kwangu, sitaki unisemeshe, sitaki kuongea na wewe. Full stop, ushoga umeishia hapa. Pambana na shida yako. Mtu unakaa na matatizo yako kibao, unataka kunitafutia mimi kifo.
Jamani. Haya makubwa. Yaani huyu bila shaka ni Sofia. Sasa mimi jamani atanisaidia nani? Maana kila ninapoenda Moto unawaka. Kila nitakapoenda moto unawaka. Jamani jamani. Haya amenikuta akiamua.
Vipi mdogo wangu? Hivi tunafanyaje?
Yaani hata sijui nafanyeje. Maana mpaka naogopa. Yaani nachanganyikiwa mpaka nachanganyikiwa tena. Na hii ya jana hii kama sio Sofia alomfuata yule mdada. Sidhani, maana sio kwa kimbilio lile alipokuja yule dada.
Weka zuia hilo swala.
Yaani kalizuia, yaani hataki tupate msaada hata sehemu moja.
Ina maana huyo dada akupa maelekezo yote, hata eneo anapoishi tuweze kwenda. Mbona mimi nimeshachoka, yani mpaka naogopa nilipo.
Umenikumbusha. Yule dada alinielekeza na aliniambia tukifika hilo eneo tukimuulizia bodaboda yoyote au mtu yoyote anatupeleka, maana ni maarufu sana.
Na uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Sasa sikia, tusipoteze muda. Hapa mguu hapa tunaposimama tuondoke mpaka kwake. Kama tutaweza kupakumbuka wewe ulipoelekezwa, tufike na tujue tunafanya nini. Na kama anaweza kutusaidia atusaidie siku ya leo hii, tutoke na majibu yetu.
Aya, sawa, twende, hatuna cha kupoteza hapa. Kaka samahani. Za saizi?
Salama za kwenu?
Salama. Naomba kuuliza, wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Mimi ni mwenyeji.
Kuna kitu naomba unisaidie. Sisi nahisi huku tunapotoka tumepotea. Kuna mtaalamu tulikuwa tunamuulizia.
Mtaalamu yani mnamaanisha mganga?
Ndio.
Ehe, ni mganga ndio.
Subirini mara moja nakuja. Sasa nataka niwaelekeze.
Mhm.
Mmeona hii njia hii?
Ndio.
Mnaenda nayo moja kwa moja. Mbele mtakutana na kinjia. Hicho kinjia kipo upande wa kulia. Mnaenda nacho moja kwa moja. Mwisho kabisa mtakuwa mmefika kwa huyo mganga.
Kwa hiyo tunapita hapo tu, sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Haya, tunashukuru kakaangu.
Asante.
Sawa, hamna shida.
Mara nyingi viumbe hawa wakija duniani huja kwa jambo maalum. Nafsi hii mmeidhulumu na ipo kwa ajili ya kulipiza kisasi, na inafanya kila aina ya njia ilipize kisasi.
Ni kweli mganga, ndio maana tumekuja hapa uweze kutusaidia.
Tunaomba msaada wako sana mganga.
Tatizo hili ni kubwa sana, lakini tutaangalia jinsi ya kupambana nalo. Haijalishi ni aina gani ya jambo ambalo mwanadamu anatakiwa asaidiwe, mimi niko kwa ajili ya kutoa msaada. Sawa sawa. Sasa nitawapa dawa na mnatakiwa mfate masharti ya hiyo dawa ambayo nitawapa.